Mnyasa Media tunaungana na Mnandi Junior. Kuna ishu moja inatembea sana mtandaoni hivi sasa ikimhusisha shabiki wa klabu Young Africans ambaye inaonekana anaumwa. Sasa bwana Mnandi ameguswa na jambo hilo, anataka awatake wanamichezo kuhusu swala hilo la mgonjwa. Mnandi, mambo vipi?
Bwana safi, habari za majukumu.
Salama kabisa, mambo yanakwenda.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanakwenda kama yalivyopangwa.
Bwana, nimekutana na wewe hii leo kuzungumzia juu ya shabiki wa Young Africans, japo mpira sio wadui waswahili wanasema. Bila shaka una jambo la kuweza kuzungumzia kuhusiana na yule shabiki ambaye alipata majanga ya ajali, shabiki wa Yanga. Una lipi la kuzungumza bwana Mnandi Junior?
Binafsi nimeiona ile taarifa toka juzi kwenye mitandao ya kijamii, nimeona imeposti ile habari kwamba Bwana Ngosha Yanga ambaye ni mshabiki kindakindaki, tunamfahamu muda mrefu na kwetu tulikuwa tunajiuliza yuko wapi, kwa sababu tulikuwa tunamfahamu muda. Mimi kabla sijaanza masuala haya ya mitandao ya kijamii nilikuwa yeye namfuatilia sana akiwa na yule marehemu Ali Yanga yule ambaye anapendaga kubeba tumbo lile kama mimba. Umeona walikuwa wote kwenye grupu lao, lakini leo hii yule mtu simuoni tena, sikujua kwamba yuko wapi, nikajua labda akabadilisha mfumo wa kimaisha, hayupo mazingira haya, akaachana na baada ya kufuatilia mpira, kumbe yuko hapa hapa Dar es Salaam. Na kilichomkuta ye mwenyewe ndo amekielezea pale kiufupi kwamba yeye binafsi ni mshabiki kindakindaki na alikuwa anasafiri na timu mpaka nje ya nchi, lakini kwa sasa amepata majanga baada ya kutoka kuangalia mechi moja ya klabu yake tena ya ligi kuu pale Benjamin Mkapa. Alipokuwa anarudi amekutana na pikipiki ambayo ilimpushi barabarani na kupata ajali. Umeona bwana, akaenda hospitali akaambiwa kwamba bwana umeteuka nyonga, kwa hiyo ndani unatakiwa ufanyie upasuaji ili uweze kurudi kwenye hali yako ya kawaida. Sasa akiangalia gharama ambayo ametajwa hapa ni zaidi ya milioni 12. Kwa hiyo akiangalia kutokana na yeye maisha yao yalivyo, akashindwa kumudu zile gharama. Kwa hiyo akawa amerudi tu nyumbani, akawa anatumia dawa za maumivu. Kumbe ile tatizo likawa linaendelea kusogea hatua kwa hatua, lilikuwa linakuwa. Mwisho wa siku kwa sasa limemfikia kumsababishia sasa kupata vidonda miguuni humo, na madonda makubwa kabisa. Kwa hiyo hata kutembea kwake ni shida na hata kula kwake ni shida, mpaka mke wake anasema amemkimbia. Yaani hayuko na familia kwa sasa. Kwa hiyo anaishi maisha ambaye sio yale ambayo ameyazoea kama zamani. Kwa hiyo anaishi maisha magumu zaidi. Kama mtu amewezekana kuondokewa mpaka na familia yake kumkimbia huyo, maana yuko kwenye mazingira magumu. Kwa yuko kwenye nyumba moja hapo nini Amana, maeneo ya Amana. Sababu leo kwa bahati nzuri tulipata namba yake ya simu, tumempigia simu leo hii na amesema kwamba yuko mazingira ya Amana ndo anapopatikana, na sisi tumemwambia tutafanya kila linalowezekana ili mradi uweze kupata kampani kupitia wadau. Kwa hiyo mie binafsi kupitia Mnyasa Media nipende kusema tu sio jambo jema, ni jambo moja ambaye halipendezi. Siamini kama viongozi wa klabu ya Yanga ili hawalifahamu, sababu mwenyewe anasema kwamba alishawahi kukutana na Engineer Hersi, alishawahi kumwambia kwenye siku ya Mwananchi nadhani ya msimu uliopita ule kwamba mimi nina maradhi ambaye yananisumbua, nahitaji kampani yenu, lakini alimwambia subiri, baada ya game ikiisha tutakutafuta, tutajua jinsi gani ya kusaidia. Lakini baada ya hapo akaonekana amezimia kwenye gia, yani mtu hayupo na hakufanya naye mawasiliano tena. Lakini tunashukuru kile chombo ambacho kimeenda kumtafuta na kumuibua na kujua maradhi yake. Si wote tulikuwa hatujui yuko wapi, nadhani tulikuwa tunamfuatilia muda mrefu. Kwa hiyo kupitia hili binafsi limetusononesha, na mimi nikiwemo kwamba nimpenda michezo. Sisi tukitoa swala la mpira la ushabiki wa utani wa jadi wa Simba na Yanga, si ni ndugu. Kuna maisha baada ya mpira. Kwa hiyo mpira utabaki kwenye mpira, uhasama wetu ni dakika 90, lakini tukitoka hapo si ni wamoja. Sasa kupitia hili mimi naomba wadau wapenda soka, tukizungumzia Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, maana tuna Watanzania wako hapa na wengine wako nje hapa, na baadhi ambao sio Watanzania pia wanaifuatilia Tanzania kwa jicho la tatu. Kwa binafsi kupitia hii media ya Mnyasa Media, napenda kuomba wadau wote wapenda soka waliokuwepo Tanzania na waliokuwa mipaka nje ya Tanzania tuweze kumsupport ndugu yetu, mdau wetu wa soka, ni familia moja, ili tuweze kumsupport aweze kupata huduma, ili aweze kupona haya maradhi ambayo yanamsumbua. Ni maradhi makubwa, na maana mtu mpaka anafikia kupoteza familia yake, yuko yeye kama yeye, maana yake huyo amepoteza direction ya maisha, sababu ameonyesha mpaka biashara ambayo alikuwa anafanya, lakini kwa sasa hawezi tena kufanya chochote, na ajali ambayo ameipata akitoka kuangalia mechi ya timu yake uwanjani, na ni mshabiki ambaye alikuwa anaweza kusafiri kwenda kokote timu yake ilipo kwenye mipaka ya hapa ndani Tanzania na nje ya Tanzania, alikuwa anaweza kwenda kusafiri. Kwa binafsi viongozi wa klabu yake kama kweli wameyafanya haya, wamepata taarifa na wameshindwa kumsaidia, ili sio jambo jema. Kama waliweza kuchangia watoto yatima, wametoa misaada sehemu mbalimbali, leo mnashindwaje kwenda kumsaidia mshabiki wenu nguli ambaye ameweza kuisupport timu yake kila siku timu ilipo na yeye yupo, leo hii ashindikane kwenda kusapotiwa? Kwa hiyo ni jambo ambaye hatukulipenda, ni jambo la ajabu na sio la kibinadamu. Kwa hiyo mimi naomba kupitia mashabiki ambaye wanapenda mpira, sio Simba tu, naamini hata huo upande wa pili huko huko Viamba Mkumbe wapo ambaye hili hawakuligundua wala hawakuwa hawalijui, lakini naamini wale ambao walikuwa karibu naye walikuwa wanafahamu, ili walishindwa kumsaidia. Lakini kwa sisi ni wakarimu, tunajua tunapenda nini michezo na nini Ubinadamu uko wapi? Kwa hiyo tunaonesha sasa dhamira yetu kupitia hili. Mimi leo naizungumza nikiwa kwa Mnyasa Media na bado nitaenda kulizungumza zaidi ya chombo hiki cha Mnyasa Media, ili mradi niweze kuona kwamba yule Tanzania mwenzetu ni mdau mwenzetu wa soka anaenda kupata huduma haraka iwezekanavyo. Ni kweli amedumu kwa muda mrefu na yale malazi, lakini sasa taarifa zimetoka na sisi kama wapenda soka tutaenda kumsaidia ili mradi tuone anapataje huduma. Naamini wadau wapo na wana uwezo wa kumsaidia. Kama ni gharama ya upasuaji milioni 12, watu hawezi kushindwa, wenye uwezo huo wa kumsaidia ni wapo, na sisi hata kama hatuna uwezo wa kutoa milioni 12, bado kile tunachokuwa nacho tunaweza kukitoa pia tutakifikisha. Lakini naamini kupitia viongozi wetu wa Simba Sports na semaji letu la dunia Ahmed Ally, naamini kupitia hili yeye atakuwa kipaumbele kwenye hili na kutuongoza na kuweza kumsaidia huyu mdau ili arudi kwenye maisha yake ya kawaida, kwa sababu ameweza kuvuka salama 2024, ameingia 2025. Naamini Mwenyezi Mungu bado anampenda, anamhitaji aendelee kuishi katika ardhi hii ya Tanzania. Kwa hiyo naamini wadau wote wapenda soka tusapotiane kwenda kumsaidia, kwa sababu haiwezekani nyinyi mwe mnafanya masuala mbalimbali muwasahau mashabiki wenu na wanachama wenu kindakindaki. Ili sio jambo jema na haitoweza kuwafikisha nchi ya ahadi. Kama ndio kweli ndio mipango yenu, mnaendelea kuto kuwasaidia wadau wenu wapenda soka ambaye wanaibeba timu yenu muda wote na kuhamasisha mashabiki mbalimbali, leo mnashindwa kuwasaidia, hii haitowafikisha nchi ya ahadi. Pambaneni kuwasaidia vijana wenu, kuwasaidia mashabiki wenu na wanachama wenu. Hii itakuwa njia pekee ya nyinyi kwenda kufika nchi ya ahadi. Kama kweli mnaweza kutoa misaada kwa watoto yatima, mshindwe kutoa misaada kwa mashabiki wenu kindakindaki. Kwa hiyo jambo hili litakuwa jambo la aibu kwa klabu ya wananchi, lakini litakuwa jambo jema kwa wapenda soka wote ambao wataweza kwenda kumsaidia huyu jamaa na kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo mimi na miss ujumbe utakuwa umefika kwa Watanzania kiujumla, tumsapoti bwana Ngosha, mshabiki kwa jina maarufu Ngosha Yanga, maarufu sana, kila mtu anamjua, mzee wa kujipaka masizi, alikuwa anajipaka naye kama Ali Yanga marehemu, tunamtaja yuko mbele yake, Mwenyezi Mungu amrehemu. Kwa binafsi twende tukamsapoti, hayuko mbali, yuko maeneo ya Amana hapo, basi tunaweza kwenda twende tukamsapoti ili aweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida.
Kiujumla bwana Mnandi umeweza kuzungumzia swala hili, labda juhudi gani ambazo yeye binafsi ameweza kuzifanya, labda ndugu jamaa na marafiki wa karibu, labda kuweza kupambana kuhusiana na swala hili, labda amefikia wapi?
Binafsi mwenyewe anasema amepambana sana kwa sababu familia yake anasema haipo hapa Dar es Salaam, iko mkoani. Muona bwana. Kwa hiyo maana yuko Usukumani, maana haiko hapa. Sababu nimefuatilia vizuri interview yake ile aliyofanya na Global, anasema haiko hapa. Kwa binafsi maana mpaka kupitia Global kuja kumpata, maana kwanza niwapongeze kwanza Global kumtafuta na kumpata na kujua shida yake, na sisi wengine kupata kujua, kwa sababu mitandao kwa kweli ndio inasababisha sisi tujue vitu vingi. Leo hii asingehojiwa tusingejua kwamba yeye yuko wapi na anasumbuliwa na nini, lakini tumekuja kahojiwa, tumejua kwamba anasumbuliwa na nini. Kwa hiyo mimi binafsi juhudi anafanya, lakini zimeshindwa kufanya kazi, kwa sababu kama amesema ameweza kukutana na Engineer Hersi kama mwenyewe anavyosema, lakini amemwambia ngoja nitakutafuta, lakini hajamtafuta. Kweli una majukumu mengi, lakini katika hayo majukumu mengi ya kwenye hiyo klabu, na hilo ni mojawapo, kwa sababu leo tuna kina Godi Yanga, sawa, wapo, tuna mzee wa Kigelegele, kina mzee wa Utopolo, kina Mwalimu Yanga, kina Ali Yanga wapo ambao wamerithi mwingine majina kupitia yule Ali Yanga ambaye ameondoka. Binafsi wapo kibao nani maarufu. Sasa leo hii wapitie kuliona hili, kama huyu ameshindwa kusaidiwa ndani ya klabu yao na ameumia akitokea kuangalia game yake ya klabu. Leo jiulize, mimi kama Godi Yanga, Mwalimu Yanga, Makame Yanga, najiuliza itakuwaje siku za usoni. Kwa hiyo natakiwa na wao pia wajitathmini kupitia hili. Kama walikuwa hawalioni basi wajitathmini, watengeneze umoja uliokuwa sahihi. Mimi naamini umoja wao umekuwa hafifu, lakini kama ungekuwa umoja ambao uko sawa sawa, leo hii huyu asingepata kutoka kwenye vyombo vya habari na kuanza kuomba kampani. Binafsi wao wangekuwa watu wa kwanza kwenda kumsupport, na sisi tungeligundua hili kupitia wao mashabiki wao kindakindaki, lakini tumeligundua hili kupitia vyombo vya habari. Kwa hiyo kuonesha kwamba wao wameshindwa kumsupport, lakini kwa sisi naamini sio mashabiki wote wa wananchi wameshindwa kwenda kumsupport. Nadhani walikuwa hawajui yuko wapi na shida nini, lakini kwa bahati nzuri chombo kimoja cha habari kimeenda kumuibua, watu wameona na clip inatembea mitandaoni, basi iwe hapa mwanzo na sisi kwenda kumsupport. Naamini kwa sisi wana Simba Sports Club na wapenda soka wote tutakuwa watu wa kwanza kwenda kumkimbilia pale alipo na kwenda kumsupport. Hilo jambo ni jambo kubwa linatakiwa lifanyike kwa wote wapenda soka ili kwenda kumsupport. Naamini nitaji na namba zake za simu, wale wanaweza kwenda kumtafuta basi waweze kwenda kumtafuta kwa haraka ili waweze kutimiza hili jambo, manake sio jambo jema, ni jambo ambaye limetokea kwa sisi wote, limetuuma wapenda soka. Namba yake ya simu ni 06 93 02 93 tena mwisho 29. Nairudia tena 06 93 02 93 29. Kwa hiyo jaribu kumpigia simu kwa namba hiyo Bwana Ngosha Yanga, unaweza kumpata muda wowote na ukaweza kumfikishia mchango wako pale anapopatikana.